Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea hivi sasa kupitia nchi ya Tanzania, ambapo wao kama chama cha upinzani, chama kikuu cha upinzani, wameweza kupambana na nchi hii kupitia kwa serikali ya CCM. Lakini pia amejadili kuhusiana na namna ambavyo wamekuwa wakijitahidi siku hadi siku kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kila jambo linaenda sambamba na vile ambavyo limeweza kupangwa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa X ameandika hivi, anasema: ulitegemezi wa nchi yetu kwenye miswada unatokana kwa kiasi kikubwa na vipaumbele vya matumizi ya serikali. Pato la taifa linatumika kwa takribani 90% kulipa madeni na kuendesha serikali. Kama nchi tunalipa, wakati huo huo tunaendelea kukopa mikopo mikubwa. Serikali ya CCM haioni umuhimu wa kupunguza matumizi ili kuelekeza sehemu kubwa zaidi ya bajeti kuleta Watanzania maendeleo. Tuwapumzishe hawa CCM. Hayo ndio ambayo alikuwa ameyazungumza Freeman Mbowe mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea upande wa mikopo. Kuna watu pia wakawa wametoa maoni yao. Mtu wa kwanza sema kama mngekuwa na akili mkakopa msingekaa miaka yote hii bila ofisi ya chama. Mwingine anasema mwenyekiti, unazungumzia vipi masuala ya yule kijana aliyetekwa? Binafsi inaniumiza sana. Mwingine anasema taifa linahitaji mpango wa dharura na kunusuru hali ya uchumi wa nchi. Mwingine anasema mkuu, wameanza kuteka tena, wamekutwa hifadhi ya Katavi akiwa kwenye hali mbaya baada ya kipigo kikali, tunaona atoe neno. Mwingine anasema Freeman, wewe ni mwamba mzalendo halisi wa taifa letu, tunakuomba siku moja uje kuwa kiongozi wa nchi hii. Mwingine anasema mheshimiwa, lazima viongozi wanunue kila mwaka toleo jipya la vyeti na ndio maana tozo zinakuwa nyingi. Mwingine anasema mheshimiwa, kumekuwa na changamoto kubwa sana kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Tunatazama namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakiendelea kuumia siku hadi siku. Mwingine akasema mimi nichukue nafasi hii kuwashauri kuwa imefika wakati uachie kiti. Chama kinahitaji mabadiliko makubwa ya fikra, mbinu na sera zinazoshawishi vijana ambao ndio population kubwa ya Watanzania kwa mujibu wa sensa. Inahitajika mabadiliko ya kiongozi Chadema. Hayo ndio baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mara baada ya kuonekana Mbowe ameweza kutype kile ambacho amesema kuhusiana na pato la taifa. Mimi ni Ezekia Mtewero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.